Waislamu, ni kwamba yamezungumzwa mengi na wenzetu wako juani. Mtume wetu Muhammad anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqiru kabirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo wetu na asiyewaheshimu wakubwa zetu. Wenzetu wako juani, lakini hapa pia tuna wazee wamesimama muda mrefu, lakini pia tuna wagonjwa. Kwa hiyo yaliyozungumzwa kwa hakika ni mengi sana. Nizungumze moja tu la mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Tayyib Al-Mutanabbi. Yeye anasema wama hadhihi dunya bidari qarari, haikuwa hii dunia ni nyumba ya kukaa milele. Ndugu zangu, mahama kana, vyovyote mtu atakavyokuwa, ajue kwamba kuna siku ataondoka katika dunia hii. Tuache kutazama sababu zile ambazo watu wamefia nazo, ila tuangalie tu kwamba kwa namna yote utakufa. Kuna watu kazi yao ni kujaji, amekufaje huyu? Ah, huyu kafa kwenye boda boda. Basi utamsikia akisema mimi mjanja bwana, umeshawahi kuona wapi mimi nikipanda bodaboda? Kwa mantiki hiyo, kwa sababu hata hapandi bodaboda, ya anaona hata kufa. Akisikia mwenzake amekufa kwa malaria, ya anasema mimi ndiyo maana nimemwambia kaka usikae mbali na hospitali. Umeona sasa huyu kaka amepatwa na haya kwa sababu ya kukaa vijijini, ukae karibu na huduma. Yaani kutazama sababu hii inapelekea kwamba wewe kujiondoshea kwamba wewe hutaweza kufa. Kwa ndugu zangu, tuandaeni msafara huu ambao kwamba hauna kinga wala hauna dawa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa shekhe wa Mabalanga wa tarafa ya Mswaki naye anafika, ukiwe Fatiha ye. Shekhe kutoka kule Mafleta utie Fatiha, alafu shekhe aombe dua.
Naomba
Allah. Aya.